Labda naweza nikawaonyesha Blaza Habil ni huyu hapo, nadhani mnamuona. Huyo ndo Blaza Habil, huyo ndo nyota wa mchezo, huyo ndo Gen Z mwenyewe. Ni dogo tu. Huyo ndo Gen Z anayetoa nondo, anayetema nondo. Nadhani muondoe shaka kabisa. Hao watu wanaosema mnaongea na nini na nini, wala sio Mwarabu, kazi kwenu. Ila wazazi ndo wa Tanzania, mjue hivyo hivyo, Arusha huko. Kwa hiyo Uarabu mtajaza wenyewe. Huyo ndio mwenyewe. Kwa hiyo tunaongea naye, tunamuona kila kitu, video nini, kwa hiyo sauti ile ile, kila kitu. Kwa hiyo huyo ndo kijana msomi aliyebeba ubongo wa kina Baba Levo 300,000 na kina Babu Tale 20,000, kichwa kimoja hicho. Makina Babu Tale, makina Shabaraka, wote amejaa humo. Kijana toka Arusha. Kwa hiyo ala msikonde kabisa. Huyo ndo mwenyewe Habil and Kabil. Kwa hiyo tunaendelea. Neema, uliza swali lako.
Asante kaka Sama, mimi ningependa kuuliza, maana toka tulipouliza yale maswali yangu jana wakamshusha kaka Habil, nadhani ikawa inasumbua pale yale maswali yetu yalikuwa.
Awe sasa maswali ungekuwa unafupisha. Uliza tu, sasa hivi anakusikia hapo. Hebu yarudie hapo faster faster.
Nauliza hivi kuhusiana na sisi watu wa mikoani, kwa sababu huku kwetu hakuna UN na UN iko makao makuu Dar es Salaam. Je, maandamano yetu sisi yatakuwa yamelenga sehemu gani? Na ndio maana mara ya kwanza nikauliza kuhusiana na hii migodi mikubwa ambayo sisi tuna.
Tayari hapo umeshamaliza swali la kwanza, labda uliza la pili.
Swali la pili, je, yale mashirika tuliyoyaombea, tuliyoyatoa taarifa ya kuja kutulinda yatagawanyika na mikoani? Tutakuwa nao huku?
Basi umeshamaliza hapo. Subiri majibu. Au una swali la tatu?
Na swali la tatu kaka nani?
Okay, uliza la tatu.
Swali la tatu, katika ufafanuzi wake ambao tumeendelea kutufafanulia, kuna baadhi ya migodi ambayo aliitaja, kwa mfano Bulyanhulu, Barrick, North Mara. Alisema kwamba amewaandikia barua wakurugenzi wa hizo migodi. Je, na mgodi huu mkubwa wa Geita Gold Mine na wenyewe aliwaandikia barua? Swali hilo.
Okay, basi nimeshaelewa maswali matatu. Habil, unaweza ukabonyeza request Habil, na maswali hayo nadhani umeyasikia. Bonyeza request hapo Habil, nikuone juu. Ngoja nikuinvite. Nikuona hapo chini.
Na
Ina shida shida kidogo. Basi Habil ameshapanda. Umeasikiliza maswali ya Neema?
Hapana, sijaweza kwa nimekuwa napata shida kuweza kurudi TikTok, sijaweza kusikia kitu yoyote inaendelea.
Okay. Swali la mikoani nitamjibu. Aliuliza kwamba wa mikoani wataenda sehemu gani kwa sababu hamna UN. Tulikubaliana kama nyie wa mikoani huko mnaweza mkaenda kwenye mgodi wa Geita, kama nyie wa Geita mnaweza mkaandamana kwenda kwenye mgodi wa Geita Gold Mine pale Getini. Mshanielewa? Au mnaweza mkaongoza kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, mtafanya hivyo kwa sababu maandamano ni ya amani, hayana fujo, na wewe uwe msimamizi huko kwa sababu na wewe ni una jina kubwa kule Geita. Hilo swali la labda hili la pili linaweza likaenda kwa Habil. Jana uliongelea Habil kuhusu migodi ambayo ni Barrick, sijui na ile ya pale Buzwagi na nini.
Sasa kuna mgodi ambao ni mkubwa kabisa unaitwa GGS, ile Geita Gold Mine, kama unaufahamu, na wenyewe ulishauandikia barua, kitu kama hicho. Hilo la tatu limenitoka kidogo, nadhani hilo la kwanza mengine nimemjibu, labda hilo la Barrick unaweza sijui ukamjibu huo mgodi wa Geita Gold Mine mliuandikia barua
Hapana, sijakuwa na bado haikuandikiwa barua kwa sababu nimekosa taarifa jana iliyokuwa imekamilika. Kwa hiyo naomba sasa hivi unitajie, alafu leo nipate kusoma taarifa zao, alafu nijue kama tutaandika tuandike nini. Kwa hiyo naomba unitajie hapa naandika.
hiyo Geita Gold Mine.
Okay, gate.
Geita Gold Mine ukiingia hapo kwenye website utaona.
Okay, basi sawa. Tayari nishapata, nitasoma hii leo siku.
Okay, umesikia, nadhani Neema umesikia. Swala la tatu ulisemaje Neema?
Swali la tatu niliuliza hivi, katika wale mashirika ambao waliandikia barua kabili ya kutoa security, je, kwenye mikoani huku watatufikia? Tutakuwa nao?
Okay, hilo atakujibu yeye.
Na lingine kuongezea pale, kuna nani alituambia tu download, tumedownload lakini bado hajatupa tuna connection, tuna connect vipi, tunajiungaje na hiyo VPN.
Hiyo atakujibu hiyo, si ile Proton VPN.
Yeah. Yes.
Basi Abili labda unaweza kujibu hayo mawili.
Alright. Kwanza kuhusu suala ya mikoa, tunatarajia kupata ratiba kamili juu ya watu wanaokuja kuto support. Watatueleza na wao watafanya kazi na sisi vipi. Hii mpaka wiki ijayo, kuanzia Monday, kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis nitaweka wazi majibu rasmi pamoja na kuyaweka mitandaoni juu ya haya mashirika na mikoa ambayo tutaipendekeza ambayo ipewe kipaumbele. Kwa hiyo ninachokuomba dada Neema, ninakuomba sana nitumie message kwa jina ya mkoa wako, na kaka Sama, mpaka kesho tujaribu kuangalia ile mikoa ambayo tuko na watu wengi sana ya kufanya maandamano, ili iwe mikoa ambayo tunawapendekeza hawa mashirika ya kimataifa wa kuweko hapo. Kwa hiyo lakini jawabu kamili itakuja wiki ijayo.
Labda hiyo la mikoa labda naweza nikakupa hata sasa hivi tu kaandika.
Okay.
La kwanza Dar es Salaam, alafu Mwanza, Arusha, Mbeya, weka na Dodoma. Hii mikoa mitano itakuwa iko powerful. Labda kama unataka tuongeze na mingine, lakini hii mitano inakuwa ni ndio ambayo imepata madhara sana ya fujo ya kupigwa. Umeona?
Okay, sasa sisi
Usisahau Geita pia na Kahama.
tumewaambia maandamano yetu ni ya nchi nzima.
Kama ni mkoa nao au Geita ndio mkoa.
Geita ni mkoa, nakwambia kwamba watu walizulika sana Geita, watu wamezulika Kahama.
Na Geita andika Geita na penyewe wameandamana wengi sana.
Yes. Sasa Kahama ni mkoa wa wapi? Kahama ni mkoa wapi? Wamezulika kama wameuliwa sana sana.
Kama si ni Shinyanga.
Shinyanga wameuliwa sana kule aisee.
Sasa Abili utaandika hizo na Tarime.
Okay. Jumatatu, kuanzia Jumatatu tutapata jawabu kamili juu ya vipi watafanya kazi, lakini muhimu, mimi sijataka kuwawekea mipaka, nimetaka wajue ni maandamano ya nchi nzima. So na wao watakuja na jawabu yao juu ya vipi wataweza kuifanya hiyo kazi, lakini pia tutaweza kuwapea mapendekezo yetu juu ya wapi kutakuwa na watu wengi na kunataka uangalizi wa haraka. Inawezekana kwa baadhi ya mikoa mingine wasije moja kwa moja, lakini watajua nini watafanya. Wanaweza wakawatumia barua wakuu wa mikoa na polisi, pamoja na kuweka satellite zao wazi Kwa hiyo tusiwafundishe vya kufanya kazi. Muhimu kwamba wamekubali kutupa usimamizi. Sasa tusubiri jawabu lao, watatusimamia kivipi, alafu tutapeana taarifa kwa pamoja.
Sama.
Okay. Basi haina tatu, ngoja tupandishe mwingine.
Kaka Sama.
Unasemaje?
Nilikuwa tuna kuweka sawa hapo kwamba alipotaja ule mgodi wa Buzwagi ndio Nanguru ndio iko Kahama.
Hivi mamodereta niliowapa hapa naona hawafanyi kazi, ngoja niwatoe niweke wengine. Au maana ni kuna mamodereta watatu au hawahudhurii, sijui. Lakini sitaki kuweka moderator wengi. Sijui kama upo Auntie G, upo kweli?
Sama, naweza nikaongea kidogo tofauti na maswali?
Oh. Malizia basi waingie na wengine.
Sawa kaka Sama, mi nasema tunashukuru kwanza, ingawa tuko kwenye changamoto kubwa sana, tunaendelea kupambana, Mungu atutie nguvu. Nilikuwa na jambo moja ambalo nataka tuliweke wazi, kwa sababu utekaji kama jana nilivyosema, jana alichukuliwa kijana saa 9 kwa kutekwa, kuja gari mbili, gari moja nyeusi Kluger na gari nyingine Land Cruiser hardtop. Kijana huyo anaitwa Tambilija, alitekwa, walishuka mabaunsa wawili wenye bunduki, silaha nzito, na kumkamata kwa nguvu na kumtupia kwenye gari na kuondoka naye. Swali langu hapo kwa kaka Habili kwamba hivi vitendo vinavyoendelea mpaka sasa hivi, hizi serikali zilizoko, tunaweza tukaweza kung'amua chochote kuhusiana na hawa watu waliokuja na kumvamia huyo kaka na kuondoka naye kwa siku ya jana? Ilikuwa ni siku ya jana saa 9.
Lakini umeuliza swala zuri, lakini umeongea Kiswahili kigumu kidogo. Nini maana ya kumang'ua? Samahani.
Kumchukua, kumkamata.
Okay, unaweza ukarejea kidogo, samahani.
Asante kaka Habili. Kwa siku ya jana tulipata changamoto kubwa kwenye mkoa wetu. Zilikuja gari mbili, moja aina ya Kluger nyeusi tinted na moja ni gari nyeupe Land Cruiser hardtop. Wakashuka majamaa wawili walioshika bunduki wakamkamata huyo kaka anaitwa Tambilija na kumtupia kwenye gari na kuondoka nao. Swali langu, je, kwa hiyo tukio yaliyoendeshwa jana, kwa mfano mkoa wa Geita na mikoa mingine huko kwa kuteka watu, serikali zilizoko juu haziwezi kuona kwa tukio lililotokea jana tukaweza kuwatambua hao watu waliofanya tukio hilo? Asante.
Asante sana dada Neema, naomba kukupa jibu kidogo hivi juu ya mambo zinakuwa vipi zinafanya. Ingekuwa mfano wakati tukio hiyo inafanyika, kuna watu wameweza kurekodi tukio nzima, ikipatikana ile video ikitiwa kwa mfumo maalumu, inaweza kuonesha ile video imechukuliwa wapi na eneo gani, jambo ambayo inaweza kuwasaidia watu kupata kitu inaitwa IP address, ambayo ingeweza sasa kusaidia kufanyika na mauchunguzi nyingine ya kupata taarifa zaidi ama kutrack ya hiyo magari imeendea wapi na imefikia wapi. Sasa bila ya taarifa yoyote kama hiyo, labda ya kurekodi ama jambo yoyote, ni inakaribia kuwa haitowezekana kwa uwezo angalau mimi niko nayo kuweza kutrack hayo magari yameenda wapi ama yamefikia vipi. Sasa kama kutakuwa iko taarifa ya aina hiyo, unaweza kama video ya tukio na wakati inatokea, tunaweza tukafanya kitu. Kama itakuwa haipo, inaweza kwa uwezo wangu mimi inaweza ikawa jambo nisiloweza.
Sawa, tafuatilia ile video iliyorekodiwa nitakutumia. Kaka Sama, kauli.
Ngoja, we Beta nimekupa umodereta, kumbe naye ni rafiki na Lioness. Ngoja nikutoe. Unaona tena mnaitana mai hapo, unaniomba umodereta. Mi nataka apigwe nyundo huyo, ndo namtafuta hapo huyo Lioness. Mi naona mtafute tu mtu ambaye huwa halali, ambaye huwa hapati usingizi, sababu Jay hayupo.
Jacqueline ameshalala, Auntie J, wote wote mamodereta hawapo. Sasa wewe umeniomba moderator kwa sababu ninakufahamu, tumeanza mapambano muda mrefu. Naona tena una mtu ambaye hatumtaki tena unamuita Mai tena. Huyo Ranes wamemchukia mpaka huko wakina Dr. Slaa huko wanasikiliza hapa. Mpaka huko wamelalamika hapa, nimetumiwa message kwamba napandisha walevi.
Kaka Sama, unajua leo ilikuwa ndo tuko masafarini sasa na muda imekuwa mkubwa, yani unaweza ukatumia hii dakika 10 iliyobakia ukatuhamasisha sana, ukaturejesha kwa mapointi ile leo tumeongea kuhusu mawizi na kila kitu kabla hatujashuka, kwa sababu leo nilikuwa masafarini. Sasa ninaweza nikaomba muniruhusu kuondoka live baada ya dakika 10 kutoka sasa hivi kama itakuwa sawa kwenu.
Kaka Sama, yako kwamba ni ushauri wangu katika kunapokuwa
Okay, hata hivyo muda Neema, basi na wewe waachie wengine basi. Kuna watu wengi hapo.
namalizia kaka Sama, mimi nanipatisaga naongea muda mdogo sana kaka Sama, dakika moja.
Kuna watu wengi hapo. Ah, mko wengi.
Sawa, ushauri wangu dakika moja.
Wewe Lioness, sitaki nikuone kabisa kwenye live yangu hapa. Kakae huko kwenye malive mengi mpaka watu wamelalamika, watu wakubwa wanaosikiliza hii live. Mpaka Abiri imenipigia simu hapa, analalamika, angalia huyu ananidhalilisha. Yeye anaona aibu tu kukwambia. Wewe unayesema afu bado unaandika upuuzi. Eti mimi nitamzuia Abiri kupanda, wewe umzuie nani? Wewe ulikuwa unamjua? Maupuuzi upuuzi tu watu wengine. Sasa hatutaki tukuone. Anyway, nani Neema?
Kaka Sama, ushauri wangu kwako.
Neema inatosha sasa, nataka kufanya conclusion kama ulivyomsikia Abiri anasema.
Sawa, dakika moja tu niseme ushauri wangu uchukue kama utaniruhusu.
Haya, hebu malizia.
Lakini na ushauri wangu kaka Sama, kwa ile mikoa ambao unajua kwamba kuna watu ambao wako ndipo tunaendelea na zoezi hilo, ungefanya registration vizuri ili kusudi kwa taarifa ambazo zinaendelea tukawa tunazipata kwa sababu ya kuwapa ripoti watu wetu. Ni hilo tu, asante.
Okay. Abili alikuwa amesafiri leo, alikuwa ameenda UK, kwa hiyo amerudi na bado yuko na nyie mpaka saa hizi saa 5 kasoro. Sasa leo alikuwa ameongelea madudu ya utawala wa Kikwete kwa sababu anazo taarifa zote za BOT, ameona mamikopo alikuwa anachukua, ameongelea yale mapesa walioiba wakina Lowassa, wamejenga manyumba huko Sweden, manyumba kabisa mengi hasa. Kwa hiyo watoto wake wale wanakula tu mpaka watakuja kufa, mapesa ya serikali. Kikwete ameiba mpaka anahonga kwa mademu. Mmesikia taarifa hapa, na hii rekodi anayo ambayo tutaishi nayo hata sisi siku tukiwatoa madarakani, tutaenda kwenye hizo nchi kuchukua zile nyumba tuwafilisi.